Kwa ajili ya kuja kuwakilisha salamu za wanachama wa kanda ya Kusini. Ndugu zangu, sisi kama kanda ya Kusini tumekuwa na mengi na mengi mnayasikia, na baadhi ya wabunge wameweza kujaribu kuyatetea, lakini bado sisi kama wanachama tunaona bado hayajaturidhisha, especially kwenye masuala yote yanayohusiana na korosho. Tuna imani kama chama chetu kitapata madaraka, na tuna imani itakuwa hivyo 2020. Kitasimamia ubora katika malipo ya watu wetu yanayohusiana na bidhaa zote za ufuta korosho kutoka kanda ya Kusini, ambako ndio imekuwa dhahabu yetu sisi kama wana kanda ya Kusini, ambayo imetufanya sasa kutokana na serikali hii iliyoko madarakani, sisi tumekuwa bado tuko nyuma, kwa sababu malipo yanayotengenezwa kutufanya ili sisi tutoke mahali tulipokwenda kwingine yanakuwa ni ya kiwango cha chini. Hivyo tuna imani kabisa serikali kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo, tutakapopata madaraka, basi Kusini kutapendeza zaidi katika malipo. Lakini pia niendelee kusema kanda ya Kusini tunakuunga mkono Mheshimiwa Mwenyekiti kwa salamu zako ulizozitoa wakati wa sherehe za uhuru pale Mwanza. Sisi tuko nyuma yako na tutaendelea kuwa nyuma yako, kwa sababu maridhiano uliyoyatamka hayatatufanya sisi turidhike na maridhiano ya moja kwa moja bila uhuru wa kufanya shughuli zozote za kisiasa. Ndio tunachokitafuta. Pia Mheshimiwa Mwenyekiti, kanda ya Kusini na wajumbe wa mkutano huu mkuu, sisi tunapinga na tutaendelea kupinga chaguzi zisizo rasmi zilizofanyika nchi nzima na kwetu kanda ya Kusini, ambazo tunazihesabu kama ni sehemu ya ubabaishaji katika demokrasia. Kwa hiyo leo tunachokihitaji ni kwamba hatutambui uchaguzi ule, tunaona ni vichekesho, ni uchaguzi ambao uko wa sehemu moja, kiasi kwamba sisi ambao tunaijua nini maana ya demokrasia haturiziki nao na hatutashirikiana nao kwa namna aina yoyote.
Shukrani kwa kuweza kuichagua Icon TV, lakini kuifanya kuwa ndio kituo chako bora zaidi cha kuweza kukupa habari, lakini katika muda muafaka. Mimi naitwa Dani Kaboma the Icon mwenyewe, lakini steering ni mimi tu, hakuna mwingine. Na kuelekea Desemba 22, 2019 ambapo tunakwenda kucelebrate miaka 3 ya kuanzisha kwa Icon TV. Tunakwenda kuiombea dua Desemba 22, 2019. Bado naendelea kukuhimiza wewe mdau, wewe rafiki yetu wa karibu, ili tuweze kujitokeza kwa wingi zaidi kwa ajili ya kusherehekea miaka 3 ya uwepo wa Icon TV katika tasnia hii ya habari.
Walisema hayajai, hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka 3 toka kuanzishwa kwake. Yes, yes, yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Dar es Salaam.